Ikiwa leo ni Jumamosi pendwa kabisa, Jumamosi ya tarehe 8 mwezi wa 4 2023, basi nipende kuchukua nafasi hii kuweza kukualika tuweze kupitia habari kubwa za magazeti ya michezo, na bila kupoteza muda, jina langu ni Jason Paul. Basi tuanze na gazeti la The Champions ambapo nasema kwa nyundo hizi tano Rivers wamelala yo. Ewana yawaweka kando, akili zao ni Waarabu tu, na Mbrazili Simba awatega Waarabu. Ewana atoa onyo kwa masta wake, awaambia Chama achimba mkwala mzito, Simba ni hatari. Wana bosi wa Yanga awatangazia kiama Simba. Hii ni kwa ajili ya tarehe 16 mwezi ule wa 4 huu tuliopo, mechi ya Simba na Yanga. Wana gazeti lingine ni gazeti la Mwanaspoti ambalo linasema hesabu kali za Simba ni hatari. Wana siri za mastaa sita Yanga Geita kuvimba ni show ya kisasi, Nabi atua na siri za mastaa ya Wana mchezo wa jana Ihefu na Simba ulitoka kwa 5-1. Simba alishinda magoli 5 ambapo Baleke alishaweza kutupia hat-trick. Wana Habari Leo michezo nasema serikali yaanza ujenzi eneo la michezo Dodoma na Yanga kuikabili Geita Gold. Gazeti la Machinga Sport nasema Simba ifanya vibaya Ihefu. Gazeti lingine gazeti la Wamachinga ambao nasema ACT uwaja na hoja 7 kuitega serikali. Wagusia hali ya uchumi wa nchi hususa kupanda bei kwa vyakula na mengineyo. Gazeti lingine gazeti la Mwanahabari Leo michezo ambapo anasema Jean Baleke hakamatiki, amkalisha Msonda, apiga hat-trick kwenye ushindi wa 5-1 dhidi ya Ihefu. Gazeti la michezo Nipashe nasema Yanga ikaribisha Geita Gold FC tena na Simba yaifanyia mauaji Ihefu. Gazeti la Nipashe nasema maaskofu wakemea ushoga ya hivi ndivyo mzee Karume ataendelea kukumbukwa. Na gazeti lingine gazeti la Habari Leo limesema kanisa la kemea usaliti. Kagi ataka IPTL ibanwe kulipa shilingi bilioni 400. Katika gazeti la Mwanahabari nasema watumishi wa umma waaswa kuongeza juhudi na ubunifu. Na gazeti la Mwananchi linasema maaskofu waibua mambo 6 Pasaka. Yes. Kagi asema Biswalo achunguzwe na shilingi milioni 8 bilioni 8.26. ACT yakosoa bajeti ya waziri mkuu. Yes, basi kwa leo sina la ziada, nasema asante, asante.